Karibu sana popote pale ambako na tufuatilia hivi sasa ukiwa unazipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo, na pasina shaka yote unanipata vyema kabisa, na hapo ulipo pia unaweza ukanijuza ni maeneo gani, na kama ni ndani ya Tanzania ni mkoa gani na wilaya gani, pia unaweza ukanijuza moja kwa moja. Na usikivu wa sauti hii hapo ulipo unaipataje? Mimi naitwa Kevin Novot, karibu sana kupitia hapa Dream Online TV. Hii ndio sehemu sahihi ya kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri, zinazotaraji kujiri, lakini pia ambazo zimeshakwisha kujiri, kwa maana ya kuweza kukupa feedback pamoja na uchambuzi wa kina. Tukiachana na mengine mbalimbali ikiwemo draw ya kombe la shirikisho ambayo inachezeshwa huko Misri ama ikiwa ni huko Cairo, kwa ajili ya kuweza kufahamu ni kundi gani. Hii ni draw ya makundi ambayo itafahamu ni kundi gani ambalo watapangiwa timu mbalimbali ikiwemo Simba ambao ni washiriki pekee wa mashindano ya kimataifa kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania kuna kombe la shirikisho, na hivyo pia wanasubiri kwa hamu. Lakini pia tukiwa tunasubiri tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku ya kwanza ya mwaka 2022 2022 itakuwa ni Mzizima Derby, Azam dhidi ya Simba, mchezo ambao unasubiriwa pia kwa hamu kubwa zaidi. Tukiachana na hayo, tuko kwenye dirisha dogo la usajili ambalo litafungwa Januari 15 mara baada ya kufunguliwa Disemba 15, na hivyo pia kwa sasa hivi liko wazi na baadhi ya timu zinaanza kufanya marekebisho. Tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wakitoka kwenye timu fulani kuelekea timu zingine, lakini kwa upande wa wekundu Msimbazi Simba, wakati mabosi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again na ofisa mtendaji mkuu ama CEO Barbara Gonzalez wakitarajiwa kuweza kukutana jijini Dar es Salaam hii leo kuweza kujadili mambo mbalimbali ikiwamo ishu ya usajili wa winga Harrison Mwendwa ambaye anajiandaa kuweza kutua nchini mara baada ya kupigiwa simu na kocha mkuu wa watetezi hao wa ligi kuu bara Pablo Franco ambaye ni kocha mpya, licha kwamba anafahamu Simba wamefanikiwa kuchukua ubingwa huo mara 4 mfululizo na hivi sasa bado ni mabingwa watetezi wa kombe la FA kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia NBC Premier League ambao kwa msimu huu ndio imeweza kuitwa hivyo. Winga huyo Mkenya anayekipiga kwa sasa katika klabu ya Kabwe Warriors ya Zambia ni moja ya nyota wawili wa kigeni ambao wapo kwenye rada za Simba na wanatarajiwa kuweza kuja nchini kusaini mkataba yao wakiweza kukinukisha kupitia michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2022 inayoanza Januari 2 mjini Unguja. Mwendwa aliambia vyombo vya habari kwamba mara ya kwanza kuwa amewasiliana na kocha wa Simba na kumweleza wazi ni miongoni mwa wachezaji wanaohitaji katika dirisha dogo la usajili. Winga huyo pia aliwahi kuja hapa nchini akiwa na Kariobangi Sharks katika michuano ilikuwa ni ya Sport Pesa Super Cup. Amesema Pablo alimpigia simu kumuuliza ishu ya mkataba wake na kama yuko tayari kuweza kuja Simba kwenye dirisha dogo. Kwa maelezo, amevutiwa na uchezaji wake kwani aliweza kumtazama, lakini pia amevutiwa na kile ambacho anakuwa akifanya na amemfuatilia vizuri. Amesema mara baada ya mazungumzo hayo alimjibu kocha Pablo kuwa yuko tayari kuja kucheza klabu ya Simba ambako ilifanya jaribio la kutaka kumsajili mwaka 2018 na walishindwana kwenye maslahi. Najiandaa kuja Simba siku sio nyingi ili kuja kumalizana na kama mazungumzo ya kimkataba. Pablo amesema anaitaka anataka pia viongozi wa klabu hiyo wamewasiliana na wakala wake, na kwa tofauti kama ambavyo yakienda vizuri nitasign na kwa mchezaji mpya klabu hiyo ya kubwa barani Afrika, amesema Mwendwa, na kuongeza kuwa nilifikiri Simba baada ya kumalizana nao kama Pablo alivyoendeleza mwenyewe ndio atafanya maamuzi ya nicheze mechi ya ligi kuu au nianze kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi inayoweza kujulishwa anaanza mapema kabisa mwakani. Winga teleza huyo aliongeza kuwa bado nina mkataba wa mwaka moja na nusu na hapa Kabwe walionichukua mara baada ya kucheza AFC Leopards kwa muda mfupi, ila Simba wanafahamu yote haya na mpaka nimefanya uamuzi wa kuja huko Tanzania kwa ajili pia ya kuweza kwa ajili yao lazima watafute ama wafuate taratibu za usajili ikiwemo klabu yangu ya Kabwe kufahamu kila kitu. Simba ni timu kubwa yenye wachezaji wazuri, wakala wangu amenifahamisha hilo. Kwa upande wake ameongea na viongozi wa Simba Na kuona jinsi gani ambavyo watapata pia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanasubiri wao watafute taratibu pamoja na kuweza kuhakikisha kutuma tiketi kutoka huku Zambia. Niko tayari kuja Tanzania kwa ajili yao. Mwaka 2018 Simba walimtaka Mwendwa mara baada ya kufanya vizuri kwenye kombe la SportPesa Super Cup, ila walishindwa kuweza kumpata kama ilivyokuwa kwa Young Africans walioonyesha nia ya kumhitaji mara baada ya klabu yake ya wakati huo Kariobangi Sharks kutaja dau la dola za Kimarekani 50,000, zaidi ya shilingi milioni 100. Simba ilikuwa tayari kuweza kumpa ama kuweza kumpata Mwenda wakati huo kutoka kwa Kabwe, inatakiwa kulipa dola za Kimarekani 25,000, zaidi ya milioni 50 za Kitanzania, na kuweza kuvunja mkataba wake, na mara baada ya hapo ndio watakubaliana na mchezaji pesa ya usajili pamoja na mshahara atakaovuta kila mwisho wa mwezi. Mabosi wenyewe wameitana, kwa maana mabosi wa Simba leo wanatarajia kuweza kukutana kwa ajili ya kuweza kujadili mambo mbalimbali ikiwamo ishu ya usajili na maandalizi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika ile ya Mapinduzi itakayoweza kushirikia mapema mwaka, itakayoanza mapema mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Simba ni kwamba kikao hicho pia kitajumuisha ama kitamjumuisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Try Again, mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, kamati ya usajili ya klabu hiyo chini ya mwenyekiti wake Kasim Dewji na wajumbe wa kamati tendaji. Mabosi hao wanakutana kujadili usajili wa nyota wanaotakiwa na kocha wao kwa ushiriki pia wa mechi zao za ndani na zile za kimataifa, huku pia mezani kwao kuna majina ya wachezaji ya Mwenda, lakini pia yako mchezaji Alex Bazo, Clatous Chama na wachezaji wawili wazawa akiwamo kipa Metacha Mnata aliwahi kukipiga Young Africans ambaye ametema ama ameweza ambaye pia ilimtema mwishoni mwa msimu uliopita na hivi sasa yuko pale Police Tanzania, na hivyo masharti yote na kanuni zote pia zinazofahamika moja kwa moja, kila kitu kiko wazi na nafahamu kila kitu ambacho kinaweza kuchukua nafasi na kuona ni nini ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo mzima wa yale ambayo yatachukua nafasi kwa kiasi kikubwa na mengine tofauti tofauti. Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapa, baada ya hapo mimi nitasoma na kuweza kuona ni kitu gani ambacho umeandika na kuchangia katika usajili huu. Lakini pia ziko taarifa kuhusiana na Harrison Fraga Vieira Brazil kuweza kurejea, lakini ujio pia ama kurejea kwa mchezaji Tadeo Lwanga ambaye amerejea nchini mara baada ya kutoka pale Uganda.